Hamna dogo nyinyi.
Hii ndo maana asili ya Simba nguvu moja. Ukituita wana Simba katika jambo la Simba, tuko tayari kujitoa kuhakikisha kwamba tuna support jambo la Simba linakwenda vizuri, jambo la Simba linakwenda sawa sawa. Wazee wetu walipokaa chini kutengeneza slogan ya Simba nguvu moja, maana yake walijua jambo lolote ukitaka kwenda lazima nguvu zinahitajika, aidha ziwe za mdogo au ziwe za mkubwa. Leo hiki waandishi wa habari mlichokiona hapa, leo hiki waandishi wa habari mlichokishuhudia hapa, ndio maana ya slogan nguvu moja.
Mnakwenda kucheza na Al Ahly. Watu wengi wanadhani ni mfupa mgumu, mfupa ambao kwenu nyinyi ni mgumu, labda tusione kwenye hatua ya nusu fainali. Kisugu, zungumza na Watanzania, zungumza na wanasimba ambao wana mashaka kuelekea kwenye mchezo wa Al Ahly.
Kwanza lazima nikiri, Al Ahly ni timu kubwa. Al Ahly ni timu bora katika bara la Afrika. Unapozungumzia vigogo kwenye bara la Afrika unahitaji Al Ahly. Lakini dhamira ya Simba, ndoto ya Simba kuwa kubwa katika bara la Afrika. Safari tumeanza, safari imekuwa nzuri, safari inaleta matumaini kule ambako wana Simba tunafikiria kwenda na kufika, tayari safari tumeianza. Maana yake leo kama chama cha mpira wa miguu katika bara la Afrika zinateua timu 8 katika mashindano ya Africa Super League, Simba Sports tunateuliwa, maana yake kwamba nasi tumeshakuwa wakubwa. Lakini tulipohitaji kuwa wakubwa zaidi, lazima twende tukamfunga Al Ahly. Tulipohitaji kuwa wakubwa zaidi, lazima tukamtupe nje ya mashindano ya African Football Super League Al Ahly. Naamini kwamba tumejipanga vizuri, tuko sawa sawa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, Al Ahly tunakwenda kumfunga taifa na tunakwenda kumtoa katika mashindano katika ardhi ya Misri.
Nataka nikukumbushe wakati CEO Simba akiwa Barbara Gonzalez, wakati ameenda kushiriki mkutano kwa mara ya kwanza pale Morocco kujadili mashindano haya ya African Football League, wakati ule wana propose ikiwa inaitwa Super League, watu walihisi ni bra bra, watu walihisi ni story. Kesho kutwa tarehe 20 tunakwenda kushuhudia kile ambacho alikianza Barbara Gonzalez kinaenda kuwa cha kweli. Kile ambacho kilisemwa ni Simba pekee kutoka Tanzania itashiriki Super League, Kisugu, kinaenda kushuhudiwa kwa macho.
This is Simba. Hii ndio Simba, the big brand. Tunapozungumza kwamba Simba ni timu kubwa, maana yake ni hii. Na hii nataka niwaambie tu watazamaji wenu, unapozungumza Simba Sports, ukimsikia mtendaji yote amepewa kazi Simba Sports, cha kwanza watu wanaangalia IQ yake katika football ikoje. Wakati tunampa Barbara usio, watu wengi walijaji kutokana na jinsia. Lakini Simba hatukuangalia jinsia, tuliangalia uwezo wake Barbara ukoje. Leo hatuwezi kuzungumzia maendeleo ya Simba Sports Club, hatuwezi kuizungumzia Super League bila kumtaja CEO aliyekuwa Barbara. Na hii ndio watu wajifunze yale maneno ambayo walikuwa wanaongea ni kweli. Leo Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tumpe kongole sana alikuwa CEO wetu Barbara, kuona kana kwamba alikwenda kutengeneza programu nzuri. Leo Simba tumeingia katika ubora, katika vilabu bora barani Afrika.
Ni mashindano kwa mara ya kwanza mnashiriki, sio kwa Simba tu, vilabu vyote barani Afrika. Kisugu, nahisi yatakuwa ni mashindano ya aina gani hasa zaidi kwenye ushindani?
Dhamira yawe mashindano mazuri, yawe mashindano ya kuvutia. Shirikisho mpira wa miguu katika bara la Afrika CAF wanategemea kuona mashindano yanakuwa mazuri ili wengine nao waige. Leo katika dunia kwenye mabara 6, haya mashindano ni bara pekee Afrika tulioweza mpaka kesho kutwa tunakwenda kuanza haya mashindano. Maana yake kuna mabara mengine wametoa macho kuangalia Afrika wanafanya nini. Si mabara tu mengine, hata mabara la Ulaya pia wanaangalia nini kufanya. Kwa hiyo tunategemea kuona mashindano kuwa bora. Ubora huu tutakaokwenda kuona ndio ubora ambao utakaokwenda kuwafanyisha na mabara mengine kutamani nao wafanyeje, waige.
Kisugu, kuna watu wameanza maneno wanasema eti oh, haya mashindano hayana vigezo, Simba kachukuliwa tu. Kisugu, najua wewe ni mzee wa data, unafuatilia vizuri. Tuambie, zungumza na watu ambao wanasema haya ni mashindano tu ambayo hayajachukuliwa kwa vigezo vyovyote.
Walioteua haya mashindano ya Africa Super League ni wenye mpira wao katika bara la Afrika. Ndio watu ambao waliopewa dhamana kusimamia soka kwenye bara la Afrika. Wanaongoza nchi 54. Wanaongoza timu zaidi ya 600 na something. Wao wameona mashindano tuanze na timu 8. Lakini moja kuangalia, hawakufuata rangi ya timu, hawakufuata urefu wa timu, wamefuata quality na ubora wa timu. Kwa hiyo kwenye mpira wao walioamua vigezo kuviweka, na ndio watu ambao walioamua kuteua Simba Sports katika mashindano haya. Maneno wache waseme, wana haki ya kusema, kwa sababu ili Taurati itimie, ili Injili itimie, Ili Zaburi lisimame, ili Qur'ani lazima watu waikubali, lazima wapingaji katika dunia wawepo. Endapo wapingaji katika dunia hawatokuwepo, basi maneno ya Mungu hatakuwa yamesimama. Kwa hiyo swala la kusema mashindano haya hayana ubora, wataendelea kusema, wataendelea kujibaraguza, na ndio maana slogan ya Simba tunasema haiwahusu.
Bwana Kisugu, ukiangalia katika tarehe hizi kuna michuano ya kimataifa, zile mechi za kirafiki, lakini pia kwa zile timu ambazo zinafuzu kombe la dunia ama AFCON ama CHAN na mechi nyinginezo za timu za taifa. Lakini unaona Al Ahly wamewazuia nyota wao Percy Tau pamoja na Aliou Dieng kwenda kujiunga na timu zao za taifa. Unadhani Al Ahly wameipa uzito kiasi gani mechi hii ambayo mnaenda kucheza nao tarehe 20?
Al Ahly wameipa uzito mkubwa sana hii mechi kwa sababu kuu mbili. Moja, ubora wa mashindano. Al Ahly siku zote yeye anataka kutengeneza rekodi kwenye Afrika, kinachoanzishwa yeye aweze kuchukua.
Sawa sawa.
Lakini Al Ahly ya pili anakwenda kucheza na nani? Anakwenda kucheza na Simba Sports. Anakwenda kucheza wapi? Anakwenda kucheza katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu. Anakwenda kucheza na nani? Anakwenda kucheza na timu bora Simba Sports. Ubora wake ni upi? Al Ahly anaona amekanyaga mara tatu katika ardhi ya Tanzania anapigwa. Na ndio maana Al Ahly na wakubwa wake wote katika bara la Afrika. Anakaa chini, anaandika barua, anaomba chama cha soka wachezaji wake wasiteuliwe katika mataifa yao ili waweze kukaa pamoja kiasi kwamba waje kupata matokeo mazuri.
Lakini hapo hapo
Tunawaheshimu Simba Al Ahly kwa sababu ni wakubwa, lakini hatuwaogopi. Na ndio maana Murtaza Mangungu mwenyekiti wa klabu ya Simba, Salum Abdalla mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba hawajapoteza muda kuandika barua kupeleka katika chama cha mpira kuomba wachezaji wetu. Wachezaji wetu wakirudi tarehe 19, tarehe 20 mbungi kwa Mkapa, Al Ahly atake astake anakuja kufa katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini pamoja na hayo Kisugu, kuna mmoja kati ya viongozi wa Al Ahly alisema kwamba wao hawaiwazii sana Simba kwa sababu anasema kwamba watawatoa Simba bila tatizo, lakini wanawazia sana mechi itakayofuata baada ya hapa, kwa sababu mshindi wa jumla atakutana na mshindi kati ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Hizi kauli mbili unazionaje Kisugu?
Kuna msemo wa Kiswahili siku zote wanasema mdomo nyumba wa maneno. Hivi kama kweli uamini mechi ya kwanza wewe haikupi hofu, ulichoombea wachezaji wako katika mataifa yao wasiende ni nini? Unipotaka wachezaji wako wasiende kuangalia wazazi wao ni nini? Maana yake unapomkataza mtu kwenda katika taifa lake, asimuone baba yake, asimuone nani? Mama yake. Haya ni maneno ambayo wameamua kuyasema, na ndio maana wako wiki nzima Tanzania. Nyinyi mnajua tunatembea nao, tunakula nao, tunacheka nao.
Sawa? Viongozi ya.
Hivi kama Simba unachukulia timu ya kawaida, iweje unakuja katika ardhi ya Tanzania unakaa kinyemela ndani ya wiki nzima?
Sawa sawa.
Haya ni maneno tu ambayo anazungumza. Haya ni maneno ambayo sisi anaweza kututengenezea tubweteke. Simba tuko imara, Simba tuko vizuri, Simba tuko sawa sawa. Kikubwa tunasema wenye marangi ya manyaunyau haiwahusu.
Eh bwana. Kuna ongezeko la nyota kutokea katika klabu ya Borussia Dortmund, Anthony Modeste ambaye amechukua nafasi ya aliyekuwa mshambuliaji wao tegemeo Mohamed Sherif. Unadhani ongezeko la nyota huyo kwenye kikosi cha Al Ahly inaweza ikawa na impact gani kwenye mechi hiyo?
Naamini toka Mungu ailete dunia, toka nianze kuifahamu Al Ahly ya Misri, toka inaitwa National Al Ahly mpaka leo inaitwa Al Ahly.
Yes.
Si umeelewa vizuri? Haijawahi kuwa na Al Ahly ya moto kama Al Ahly ya Pitso Mosimane.
Mosimane ile.
Al Ahly inakuwa ya tatu kwa ubora katika vilabu bingwa vya dunia. Mechi ya tatu anacheza na Bayern Munich inakuwa 2-3-1, 2-1 hiyo, 2-0.
Mbili bila.
Lakini wakati huo 2-0 Bayern Munich anajua amecheza na timu bora katika bara la Afrika.
Yes.
Ile ndio ilikuwa kali. Pitso Mosimane anatemka airport, waandishi mlikuwa mashahidi, anasema nimekuja kuvunja mwiko katika ardhi ya Tanzania ni Al Ahly kufungwa. Nini kilitokea?
Alikufa 1-0.
Waje na Cristiano Ronaldo, waje na Messi, waje na Benzema, wakija katika uwanja Benjamin William Mkapa katika ardhi ya Tanzania inaongozwa na Jemedari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Eh bwana. Yeyote
Kama tutawalinda sisi Tanzania, kama watakula vyakula vya Tanzania, kama watavuta hewa ya Tanzania, kama watakwenda kucheza katika uwanja ambao serikali wamewekeza zaidi ya bilioni 32, Al Ahly hawezi kutoka katika uwanja Benjamin Mkapa.
uwanja mpya.
Nawaambia wana Simba waje kifua mbele. Endapo Al Ahly hajaondolewa katika mashindano, basi wana Simba waniulize kwa nini Al Ahly hajaondolewa kwenye mashindano.
Kisugu watu wanakusikia lakini
Sina wasiwasi.
Sina hofu. Naongea mbele ya waandishi wa habari, naongea katika nchi huru, naongea katika maeneo ya Coco Beach, naongea katika sehemu ambapo Simba wanakwenda kuzindua jambo lao kuelekea katika mchezo wa Africa Super League. Tuko vizuri, tuko sawa sawa. Na niwaambie wana Simba, Inonga Baka yuko vizuri, yuko sawa sawa, amerudi uwanjani. Niwaambie wana Simba, Aishi Manula yuko vizuri, yuko sawa sawa, amerudi uwanjani. Niwaambie wana Simba, Aubin Kramo yuko vizuri, yuko sawa sawa, karudi uwanjani. Tunakwenda na full squad. Mkandaji yuko vizuri na afya njema, amenipigia simu, ameniambia yuko na timu ya taifa, ameniambia kakangu Kisugu Tamba, tunakuja kumua Al Ahly.
Kisugu, miaka hii ya karibuni kwa vikombe vikianza, je, kama mpo tu mnachukua. Na hiki kimeanza vipi Kisugu?
Dhamira ya Simba na nia ya Simba kufanya vizuri na kuchukua. Na ndio maana katika mwaka ambao tumeamka vizuri ni mwaka 23-24. Mashindano ya kwanza chini ya Robertinho yanafanyika Tanzania katika mkoa wa Tanga. Amekuja Yebo Yebo, tumemkanda, tumechukua ngao ya jamii. Hii maana yake nini? Inaashiria siku zote babu yangu alikuwa ananiambia nyota njema inaonekana asubuhi.
Kuonekana asubuhi.
Dhamira ya Simba na nia ya Simba. Unaweza ukazungumza watu wakaona ni maneno mepesi kwa sababu uko mbele ya kamera, lakini dhamira na nia yetu kwenda kuchukua kombe la African Super League. Mungu tutachukua.
Bilioni 10 inakuja Tanzania.
Kuja chini ya ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan, dada yetu Asha Baraka, ndugu yangu Hamza Johari, ni watu ambao wana vision kubwa, ni watu ambao wana mipango mikubwa, na ndio maana leo waandishi wa habari mnashuhudia kuna vishakunako binishakupe wanasema Simba inashinda, lakini watu hawana nini? Raha. Wewe unaona wapi timu inashinda watu wasikose furaha? Na ndio maana tunaongoza ligi, na ndio maana tunaongoza kuchukua pointi nyingi katika nje ya mkoa wa Dar es Salaam, na ndio maana tunaongoza kuwa na mfungaji hivi sasa magoli 5 John
Baleke.
Ahmed alisema jana kuna watu walijaribu kuomba kushiriki, sijui wakapitia serikali lakini waka
Haya mashindano huwezi kuchaguliwa kwa sababu ya ombi, haya kwa sababu ya ubora. Ni kweli kuna mheshimiwa waziri, tumpongeze, alifanya kazi, alikuwa na nia nzuri ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuona tunapata timu mbili zinashiriki katika mashindano ya African Super League, lakini haya mashindano hachaguliwi mtu kwa sababu anavaa rangi nyekundu na nyeupe. Ubora bora katika bara la Afrika, bora katika bara. Why? Unataka nini? Kama maombi maka hapo, nendeni mkaombe mpate thawabu. Kama maombi, misikiti ipo, nendeni mkaombe mpate nini? Hizo ndo sehemu za kuomba. Lakini katika mashindano ya African Super League unakwenda kutokana na uwezo wako.
Watu waliamini watapata nafasi wakiomba kupitia serikali.
Waendelee kuamini, lakini nawafundisha tu, wakitaka kufanya vitu vizuri waje katika uwanja Benjamin Mkapa.
Ndio wape somo.
Wakitaka kujua Al Ahly anafungwaje waje katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Wapo nao kundi moja.
Kuna aina nyingi ya kusoma, kwa sababu mko kundi moja, kuna aina nyingi ya kusoma, utamjua adui yako yukoje. Lakini unajua siku zote muogope sana mzazi ambaye anakuchukua alafu anakupeleka katika bahari ya Coco Beach, anakupeleka mita zaidi ya 1200, anakwambia mwanangu, ogelea utafika ng'ambo kule. Maana yake huyo mzazi afanyaje? Afrika kafu. Na ndio maana kapelekwa ile kundi Al Ahly, Belouizdad, Modiama, akipata pointi 3 njoo chukue milioni.
Wanasema wamewekeza.
Brother, mimi naanza kuangalia mpira kwenye nchi 1983. Na waangalia kina Celestine Sikinde Mbunga, na waangalia kina Daniel Muoja, naangalia kina Twa Hamidu, naangalia kina Shua Boy, naangalia kina Abedi Mziba Tekelo. Mimi mpira najua.
Wanasema kina
Shua Boy baba yake sio huyu.
Anamjua mtoto.
Umeona vizuri? Brother, Al Ahly, Belouizdad, Medeama, Yebo Yebo.
Belouizdad, Yanga.
Yanga yebo yebo bwana.
Kisugu anasema wana Pacome msimu huu walisajili kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa.
Piga kelele kwa msemaji wa Simba.
Mimi nasema kama tunafika mahala kuziangalia pesa zetu na kuzitendea haki, basi kuna baadhi ya viongozi wa vilabu wanatakiwa washtakiwe kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nani sasa shtakiwe?
Ameletwa mchezaji amepelekwa Tanga, Simba Sports wamechukua ngao.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Ameletwa mchezaji hajacheza mpaka leo hajulikani yupo na amepewa mechi 3. Unaona habari hizo?
Mimi si naweza ndani sasa.
Lakini wakati huu sio wa kuzungumza hayo. Mawazo ya wana Simba, fikra ya wana Simba, nguvu za wana Simba tunapeleka katika African Super League. Dunia inasema katika msemo mmoja. Dunia watu wanajua nini kinafanyika katika wiki hii. Rais wa FIFA atakuwepo. Unapotaja rais wa FIFA ndio unataja mwenye mpira wake duniani. Na marais wa mabara wote Watakuwepo.
Wape neno baba.
Maana yake, na ndio maana FIFA wanasema, CAF wanazungumza kuanzia tarehe 20 saa 1 hapatakiwi kuonekana wote duniani unafanyika dhidi ya Simba na Al Ahly.
Safi baba, waambie baba.
Za wapi?
Wao.
Hakuna mashindano ya FIFA kufanyika wala hakuna mashindano ya CAF kufanyika.
Safi baba. Wape baba.
Super League Simba Sports Al Ahly kutoka Misri kitapigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Anatisha.
Shukrani sana.
Uwanja mpya.
Niwashukuru sana waandishi wa habari, nafanya kazi kubwa, nafanya kazi nzuri. Lazima niseme my heart kutoka ndani ya moyo wangu. Nafarajika sana namna ambavyo mnavyotupa support. Endeleeni kutupa support, nasi tutawapa nyinyi support. Naamini ili kuweza kufika katika kitengo cha habari lazima ushirikiano uwepo kati ya wanachama, mashabiki wa timu nanyi waandishi wa habari, kwa sababu najua habari ni taaluma.
Baba hujakosea baba. Una baya baba, una baya baba.
Najua habari ni taaluma. Taaluma yenu inajenga kwa muda mchache na taaluma yenu inaweza kubomoa muda mchache.
Sawa baba, una baya baba.
Msiende kuiga mabaya kama jinsi ambavyo walivyofanya Baba Levo wa Wasafi.
Yo baba, waambie wao.
Namjia juu hapo.
Msiende kujifunza mabaya kama yale ambayo aniyefanya Baba Levo wa Wasafi.
Namjia juu. Ndio, amkafanyia.
Baba Levo anaikosea heshima taaluma ya wanahabari. Mimi ninachoamini wanahabari wanadamu kama mimi, na mna timu zenu mnapenda kama mimi, lakini kitaaluma huwezi ukajiweka hadharani mbele ya chombo cha habari kujirusha kama wewe ni mshabiki wa timu gani. Leo Baba Levo anaivunjia heshima na taaluma ya habari, na nilitegemea wanahabari mseme neno kwa jinsi ambavyo Baba Levo alivyofanya, lakini mmekaa kimya, mimi nitakusemeeni.
Ndio, tusemee tusaidie.
Namwambia Baba Levo, waandishi wa habari hawajapendezewa na wala hawajakubaliana kwa kitendo ambacho walichokifanya. Wanalaani na wataendelea kukilani. Tunahitaji mengi kuzungumza kuhusu Wasafi, management ya Wasafi. Mimi ndo mtu namwambia Baba Levo kututendea haki wana Simba. Mimi ndo mtu ambaye nimempa siku 7 Baba Levo, leo tumebaki siku ngapi? 4. Nampa ofa siku 5 mbele, kwa sababu mawazo ya Simba, target ya Simba tunaelekea African Super League. Tukimaliza African Super League tunamwambia Baba Levo tutaluka na wewe, iwe mchana tutakwambia, iwe usiku tutakwambia. Lakini kwa sababu umejipambanua kusema kwamba wewe Yanga, sasa hivi inatakiwa waandishi wa habari tuwaambie Wasafi Media waje hadharani watuambie leo wanakwenda kuwaajiri watu wa Yanga kuja kuitukana Simba kwenye media yao, au kwa sababu ukigoma Diamond na Baba Levo ndo wanafanya vile wanavyotaka katika studio ya Wasafi. Tunawaambia watu wa Wasafi tunawaheshimu, tutaendelea kuwaheshimu, tutahitaji kufanya kazi na nyinyi na tuko tayari kufanya kazi na nyinyi, lakini mwangalieni Baba Levo atakuja kutugawa. This is football. Niwapongeze sana ndugu zanguni, endeleeni kufanya kazi yenu, nendeni muambie Watanzania chekundu kiwe chekundu na cheusi kiwe cheusi.
Baba una baya baba. Wao una baya baba.
Hongereni sana na asante sana kutunga mkono.